Tumeiongoza Tanganyika kwa muda wa miaka 3 tu. Baadaye tukaungana na wenzetu tukaipata Tanzania. Mimi binafsi mkuu wa wilaya ya Morogoro nimezaliwa miaka 28 baadaye ya uhuru, ambapo mzee Mashanga hapo alizungumza mwaka 89 alikuwa na TBS. Mimi mkuu wa wilaya ya Morogoro ndio nilikuwa nazaliwa. Kwa hiyo na wengi wetu tuliopo sasa ni wale ambao tumezaliwa baada ya uhuru. Na hata tukiangalia ndani kwenye ukumbi huu, waliokuwemo kabla ya uhuru ni wachache mno, wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa mstaafu Comrade Isha. Lakini sote tuliokuwemo huku tunaongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya ya Morogoro mjini, tumezaliwa baada ya uhuru. Uhuru oye! Ndugu zangu, wilaya ya Morogoro tunaungana na Watanzania wote nchini katika kuadhimisha maadhimisho haya ya miaka 63 ya uhuru kuanzia tarehe 2 2024 hadi leo tarehe 9 Disemba 2024, ambapo ndio kilele cha sherehe za uhuru wa Tanzania bara. Katika siku hizi saba, shughuli mbalimbali zimefanyika ikiwemo bonanza la michezo, mdahalo na shughuli za usafi wa mazingira katika masoko na upandaji miti katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Morogoro. Kauli ya maadhimisho haya ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, uongozi madhubuti na ushirikishwaji wa wananchi ni msingi wa maendeleo yetu. Ndugu wananchi wa Morogoro, wilaya ya Morogoro ni wilaya zinazopatikana katika mkoa wetu wa Morogoro ambao wananchi wake walitoa mchango mkubwa katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika kutokana na wananchi wake kushiriki kikamilifu katika kuunga mkono jitihada za kudai uhuru zilizoongozwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndugu wanamdahalo huu, washiriki tulioshiriki wote kwa pamoja, mkoa wa Morogoro ulikuwa na viongozi mashujaa walioshiriki kikamilifu katika mapambano ya kuwaondoa wakoloni, akiwepo Chifu Patrick Kunambi na ndugu Zuberi Mtemvu. Baada ya uhamasishaji mkubwa kwa wazawa ulileta chachu kubwa katika kudai uhuru iliyokuwa Tanganyika chini ya uongozi wa Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao umepatikana tarehe 9 mwaka 1961. Mkoa wa Morogoro chini ya watawala wazalendo ulianzishwa rasmi mwaka 1961 na kupata mkuu wa mkoa wa kwanza aliyejulikana kwa jina la Mheshimiwa Suleiman Kitundu na kufuatia na wakuu wa mkoa 21 na wakuu wa mikoa 24 hadi sasa. Morogoro oye! Katika kipindi cha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, wilaya ya Morogoro kwa kushirikiana na wananchi imepata mafanikio mengi ambayo tunajivunia mafanikio haya. Mafanikio haya yamepatikana na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na hii ya sasa ya sita. Aidha, wadau wa maendeleo waliopo ndani ya nje ya wilaya yetu ya Morogoro, zikiwepo asasi mbalimbali, madhehebu ya dini, mashirika yasiyokuwa ya serikali, wamechangia kwa mafanikio makubwa maendeleo ya wilaya yetu ya Morogoro. Tija imeongezeka katika sekta mbalimbali zikiwemo na uanzilishaji huduma za jamii, utawala bora, ulinzi na usalama kwa ujumla. Mafanikio hayo yamejitokeza katika kila sekta na baadhi yake. Ni wajibu wetu kama Watanzania kuendelea kulinda amani yetu, kuendelea kulinda umoja wetu, kuendelea kulinda tunu zetu za taifa, kuendelea kulinda vyanzo vyetu, kuendelea kulinda maeneo yetu ya asili ambayo tuko nayo katika mkoa wetu wa Morogoro. Leo tunazungumza ni miaka 63 ya uhuru. Miaka inazidi songa, sisi wote hatutokuwepo katika nchi yetu na Kwenda kutimiza miaka mingine ya uhuru kizazi na kizazi. Tuna wajibu wa kuweka mazingira mazuri katika vizazi vinavyokuja, vizazi vijavyo, ili waone historia pana ya uhuru, waone vyanzo vyao katika wilaya yetu ya Morogoro na mkoa wa Morogoro. Tuendelee kuvilinda vyanzo vyetu, tuendelee kuvienzi vyanzo vyetu. Napenda kusisitiza umuhimu wa wananchi kutumia kikamilifu fursa nyingi tulizonazo za uwekezaji ambazo tukizitumia vizuri tutaweza kuondoa umasikini wa kipato na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu wa wilaya ya Morogoro kiuchumi, kijamii. Kwa miaka 63 ijayo, tuongeze nguvu katika kufanya kazi kwa bidii, kutumia kikamilifu rasilimali tulizonazo kwa kuzalisha zaidi bidhaa zilizoongezwa thamani na kutumia fursa za masoko zilizopo, ikiwa ni pamoja na matumizi mazuri ya rasilimali watu, ardhi na teknolojia ya kisasa kwa manufaa ya manispaa yetu, kwa manufaa ya halmashauri yetu ya Morogoro Vijijini, kwa manufaa ya wilaya yetu na taifa kwa ujumla. Niwatakie sherehe njema za miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara, pamoja na heri ya sikukuu ya Noeli, ya Krismasi na mwaka mpya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.